Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana.
Unahusu dunia nzima. Kwa hiyo unahitaji collective measures, Mbinu za pamoja, kupambana kwa pamoja kidunia, kwa sababu ni ugonjwa ambao pia utaleta madhara ya kidiplomasia na pia utaleta madhara ya kiuchumi, sawa, na madhara ya kijamii. Kwa mfano, tuna wataalamu wetu watapoteza maisha. Unakuta tuna wataalamu, labda mtu anaweza akapoteza maisha labda ni mtaalamu wa adimu. Wako wachache, wako watatu wanne, labda kwa mfano watu wanaoweza kupasua vichwa Tanzania hawafiki watano. Mara ya mwisho ile nilikuwa nimekwenda pale 2010 na ngapi, walikuwa wachache. Kwa lazima tuwalinde watu adimu kama hawa. Lakini pia haki ya kuishi ni haki ya kila raia, na haki ya kuishi haufundishwi na mtu kwamba hii ni haki yako. Ndio maana ukimchukua mtoto mchanga ukataka kumchinja na kisu hivi, anapambana na wewe hata kama anajua hii ni haki yake, sio mpaka umfundishe. Kwa haki ya kuishi ni haki yetu, tumezaliwa nayo, hatupangiwi na mtu. Sasa ni haki yetu sisi, hatunyang'anywi na mtu. Sasa naishauri serikali ili tusipate matatizo ya kiuchumi. Sasa hivi kuna nchi tumewekewa nani, kwa mfano Uingereza imeweka mazingira magumu, kutoka Tanzania, kutoka wapi, kutoka wapi, kutoka wapi kuingia huku, maana watu wataacha kuja kutalii, watu wataacha kuja kufanya shughuli za uwekezaji huku, watu na kadhalika. Tutaathirika kiuchumi sisi na wengine wote tutafanya nini? Tutaathirika. Kwa hiyo mimi ni shauri tu kwamba shirika la afya duniani halina ugomvi kwamba eti liwe na ugomvi na Tanzania sisi tu. Kwani tumefanya nini? Tumegombana nao nini? Mbona zamani tulikuwa tunashirikiana nao? Kwa tushirikiane nao. Na hivi vitu, hizi chanjo ni tafiti. Sasa tunagombana na tafiti, tafiti inapingwa na tafiti. Research inapingwa na research. Kwa kama hii chanjo haifai, basi na sisi tuwe na chanjo yetu, tubuni hiyo chanjo. Tubuni chanjo yetu. Kama hatuna chanjo tutumie wenzetu. Lakini kama hatuna basi kama tuna uwezo tulete chanjo hatuna. Na watu wanafahamu.
Sasa baada ya aliyekuwa mbunge Mheshimiwa Nditiye kufariki. Kwanza swali la kwanza, unadhani uchaguzi mdogo ukitangazwa utashiriki? Na kama ndiyo ni kwa nini, na kama sio kwa nini?
Ninafahamu kwamba pale Muhambwe sasa hivi kiti kiko wazi kutokea kifo cha Mheshimiwa Nditiye. Sasa kwanza tunajiamini. Sisi hatuogopi sisi kwenda nayo kwenye bato. Sisi tuko tayari muda wowote. Wao ndio waga wana wasiwasi, wanaandaa mabomu, sisi tuko kamili gado, muda wowote tunaweza kwenda kupambana nao muda wowote. Lakini tumekuwa tunasema na chama kimeeleza kwamba kwa mazingira haya ambayo hatuna tume ya taifa ya uchaguzi, ambayo hatuna katiba mpya, chama bado kina msimamo kwamba tusishiriki. Chama hakijatoa msimamo, lakini individuals akiwemo mgombea urais wetu amezungumza kwamba si vyema tushiriki chaguzi tukiwa kwenye mazingira kama haya. Kwa hiyo sisi tuko imara, sisi tuko tayari, uwezo tunao wa kupambana, nguvu zipo, wananchi wanatusapoti, lakini watukubalie kubadilisha mfumo huu ili wananchi waongozwe na watu wanaowataka.
Kutokushiriki katika uchaguzi hata kama mazingira ni magumu, huoni kwamba ni kumsusia adui nyumba yako?
Sasa kwa ngoja nikutolee mfano. Unakuwa na mbunge ambaye hawezi hata kuitisha mikutano jimboni kwake.
Wabunge lakini wanaruhusiwa MKOSAMAL au?
Mimi kwa mfano mbunge wangu alikuwa haitishi kwa sababu hakubaliki. Okay?
Alishindaje kama hakubali?
Mimi sijui anapitaje, kwa sababu labda mwaulize Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Akienda kwenye mikutano watu hawaendi. Yaani hata akitangaza sijui njoni nisikilize, people have no political legitimacy about these MPs which are passed through mianya mianya ya ujanja ujanja.
Kwa hivyo ninyi tuseme Chadema tayari mna taarifa kwamba hamtoshiriki kwenye hizi by elections zinazokuja.
Vikao vitakaa na vitaendelea kutoa msimamo, lakini mimi nimeeleza kwa mazingira ya sasa hivi bado tunaona kama vile wao wanataka tuwe na bunge la chama kimoja.
Kimoja.
Sasa kama wanataka tuwe na bunge la chama kimoja, ngoja tuone wao wenyewe itawasaidia nini.
Madhara.
Madhara ya kuwa na bunge la chama kimoja, wataendelea kupambana na jumuiya za kimataifa, wataendelea kupambana na taasisi za kimataifa, wataendelea kupambana na nchi marafiki ambazo tumejiunga nazo. Sisi ni memba wa bunge wa Jumuiya ya Madola. Jumuiya ya Madola inataka oversight committees ziongozwe na wapinzani.
Wewe kama
Watakosa fedha, watakosa nani, watashindwa kuendesha serikali zao, hawana fedha kwa sababu wanadili na MKOSAMAL. Umenielewa?
nataka nifahamu kwamba wewe kwa nafasi yako kama mbunge mstaafu, mwanachama wa Chadema, unaunga lipi mkono, la kushiriki by election ama la kutokushiriki by election endapo tume itatangaza kwamba ni wakati wa uchaguzi?
Mimi nasema tusishiriki. Wao si wanataka wawe peke yao. Tusishiriki, wagombee peke yao. Alafu waone madhara yatakayowakuta.
Sawa.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50. Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.